Sawa.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Karibu kuwa na amani. Huyu hapa mume wangu, yule pale mwanangu.
Karibu.
Asante.
Yaani wewe ndio dada yetu wa kazi utakuwa unatusaidia saidia hapa kama tulivyoongea.
Okay.
Umeona ile jaba? Ili tunajaza maji na mimi kwa sababu nyumbani kwa sishindagi, tutakuwa napanga vyombo pale kwenye kabati ukimaliza kuosha vyombo. Na hizi ndoo zote zinatakiwa ziwe na maji, umesikia?
Sawa dada.
Na hapa vile unatakiwa upange pange vizuri. Umeelewa?
Sawa dada.
Njoo nikuonyeshe na huko. Umeona huko? Huko ndio jikoni. Na hizi pia ndoo zingine kama hazina maji hapo unatakiwa uzijaze maji. Umeelewa?
Sawa dada.
Hapa ndio jikoni, utakuwa unapikia hapa.
Sawa dada.
Usione hivi vichafu chafu nakuwa sina muda wa kufanya kazi. Yaani sishindagi mara nyingi sana nyumbani. Umeelewa?
Nakuelewa dada.
Ah. Umenielewa Romana?
Nakuelewa dada.
Kuwa na amani, jisikie huru. Romana,
Be dada.
njoo nikupe maagizo.
Be dada.
Mimi natoka mara moja. Lakini kama vile nilivyokuambia.
Sawa dada.
Umenielewa?
Sawa dada.
Na hapa kwenye TV hapa utafuta mavumbi mavumbi.
Ndio dada.
Kwenye meza zote. Usijibweteke bweteke ovyo. Sasa ninatoka.
Twende mama bwana, tunachelewa.
Sawa dada. Na safari njema.
Ya, na kazi njema.
Dada, unachezea hapo? Utaharibu bwana, wewe mtu mwenyewe mshamba. Mtu mwenyewe mshamba, afu unakuja kubonyeza bonyeza. Utaharibu bwana, mama atakuja kukuchapa, mimi nitaenda kusemea kwa mama. Acha.
Sasa mbona nimemwona baba anabonyeza bonyeza hapa?
Sasa wewe anabonyeza bonyeza, unajua alikuwa anabonyeza wapi?
Ah, twende.
Una njaa bwana.
Wewe na wewe mtundu. Karibu chai baba.
Asante.
Ah.
Romana, angalia. Yaani kila kitu hapo umeweka shagala bagala. Mafuta umemaliza kupikia tena umeacha wazi. Mboga pia umeacha wazi. Jikoni hapa hata kueleweki.
Lakini dada Aisha msumbufu, nilitaka nikamsikilize afu ndo nije niviweke sawa.
Eh, Romana, Aisha mtu mzima kabisa anakusumbua nini sasa hapa? Eti. Yaani vitu vidogo tu vile vinakushindwa kufanya. Haya ndio hivyo kama nilivyokuambia nini? Upange pange vizuri.
Sawa dada, nita.
Haya mimi natoka.
Haya dada.
Niambie kaka changu, bwana leo nimekumisi, mimi nashinda nyumbani kwa ajili yako.
Mimi safi tu.
Vipi lakini dada anasemaje?
Ah, dada. Dada nikuta hapo na kurokotoa kurokotoa TV.
Labda alikuwa anafanya usafi.
Alikuwa na kurokotoa eti anasema hivi, si nilimwona baba anabonyeza bonyeza, naye anabonyeza bonyeza bila mimi kumtoa pale.
Kwa sasa leo kumwambia.
Nikamwambia hivi, dada wewe, unakorokotoa korokotoa mama atakuja kukuchapa, tuondoke maana mimi na njaa.
Romana. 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 Hivi na hala kushema za kufanya kazi? Unategemea nani afanye kazi? Eh? Sasa kuuliza wewe. Yaani mimi kutoka kijijini kwenu kuja kulala hapa.
Hapana dada.
Kumbe Au ndo nasubiri niamke nije kufanya kazi eh? Mwisho wa mwezi ukiisha unakinga mbona nikugawie mshahara wako. Alafu endelea hivyo kumtia mwanangu masingi. Na kama umeshindwa kazi bora tu useme kuliko kufanya mambo yako ya kipumbavu pumbavu.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mambo yanakwendaje?
Salama.
Mbona umekaa kiuoga uoga kulikoni? Shida yako ni nini bwana?
Hamna.
Unatakiwa kujiamini. Eh? Mama yako kwani hajawahi kupeleka mjini?
Hajawahi.
Okay, usijali. Inatakiwa uende mjini uone mji jinsi unavyokaa na mitaa yake yote. Sio unasikia Dar es Salaam kama jina, ufahamu vizuri. Upo mpaka hapo? Eh? Sawa.
Sawa dada.
Haya basi endelea na kazi.
Roman, mimi natoka. Upike chakula lakini sio unatupikia chakula yako umetia michumvi kibao. Maana mume wangu analalamika michumvi unajaza kwenye chakula. Kama hutaki kupika bora tu useme, na kama kazi imekushinda bora tu uniambie. Umenielewa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Na ukimaliza hapo muandalie chakula chake pale mezani na sahani kila kitu mtengee. Na wewe utakuja kula huku jikoni unakula peke yako.
Sawa dada.
Umenielewa?
Ndio dada.
Na mboga yangu sio kantilia michumvi. Umenisikia?
Nimekusikia dada.
Mimi natoka.
Hela zangu zimeshapika.
Karibu chakula baba.
Asante. Kwa nini umeshakula?
Bado ndo tunaenda kula.
Okay basi naomba umuite Aisha aje mkae tule wote kwa pamoja hapo.
Hapana baba, mimi naenda kula jikoni, wewe kula.
Nimesema muite Aisha aje mkae hapa tule wote.
Labda nimuite Aisha.
Na wewe ukiwepo.
Ila mama ashaniambia niwe nalia jikoni.
Unajua yaani sikuelewi unajua. Hujiamini. Yaani umekaa kioga, unaogopa nini? Muite Aisha aje mkae tule wote pamoja.
Sawa baba, ngoja nikamchukue.
Haya fanya hivyo.
Baba, mimi nakaa hapa.
Hapa usikae wewe. Simama juu kaa pale. Akae Omana.
Hapana baba, mwache akae.
Huyu ni mtoto, yeye akae pale, wewe ukae hapa. Kwani shida yako ni kitu gani? Fanya hivyo basi Aisha. Jeuri sio kama nani. Kaa hapa. Okay. Save chakula chako.
Mume wangu. Sasa inakuwaje ile kampuni ya kule?
Ile kampuni mama ipo, inaendelea kama kawaida na kuna mpango nimeuandaa ili kuiendeleza vizuri. Hebu mama niletee kwanza maji ya kunywa.
Romana! We Romana! Hebu leta maji ya kunywa. Amka basi unywe maji. Yaani mara mbili mbili nakuita sio unisikie.
Labda alikuwa na kazi mama. Kutoka hapa mpaka jikoni unajua ni mbali sana. It is far away from here. Yaani usiwe na wasiwasi. Leo sijaenda kazini kwa sababu ya kutaka kujinafasi na wewe. Kwa hiyo usiogope chochote kile. Kuhusu mke wangu hawezi kujua hata kidogo. Sio hata siku ya kwanza nakufahamu.
Hapana baba, mama akijua atanifukuza. Alafu isitoshe mimi nimekuja hapa. Kilichonileta mimi ni kazi. Na sihitaji kufukuzwa kazi.
Sasa pamoja na hayo, unaona tulishaanza mara ya kwanza, ile mara ya pili. Kwa hiyo usiogope, mama hawezi akajua. Siku hata kwanza atamwambia nani?
Hapana, naomba uniache tu baba. Sihitaji kumkasirisha dada. Sihitaji nimkosee.
Usihofu. Mama hawezi akajua. Atamwambia nani?
Hapana baba, naomba jaribu kunisikiliza.
Maana, kwani shida yako nini? Ndio mzee mwenye mji hapa. Chochote na chochote. Ah, nini ndio maana mimi sikuelewi.
Endeleeni. Endeleeni mchukue mnachokifanya hapo. Eh? Yaani mume wangu unaaga unaenda kazini unarudi muda ndio unajua kufanya pumbavu, si ndio? Roman. Hiyo kazi ndio nakuleta hapa kuja kufanya kazi hii. Eh? Eh? Tena kuona pumbavu. Toka. Nyanyuka. Jinga. Fanya haraka. Eh? Yaani si majirani naelewaje? Na mume wangu naye hana akili sina. Nakwambia sitaki kuona kabisa katika nyumba yangu. Nishakwambia. Nyamaza. Toka.
Dada, sijafanya.
Kama fanya haraka. Naomba uondoke.
Dada.
Muone kwanza. Fanya haraka, naomba uondoke.
Dada. Dada, mimi sijafanya hivyo.
Naomba uende.
Naomba unisamehe dadangu.
Nishakwambia naomba uondoke. Sitaki kukuona hapa. Eh? Hiyo ndio kazi inakuleta hapa.
Hapana dada. Naomba unisamehe dada.
Romana, fanya haraka uondoke kwenu. Mimi siwezi kusamea, nenda huko atakusamea mama yako wewe.
Dada nisamehe, sijafanya hivyo.
Yaani mimi nikusamea mambo uliofanya hapa.
Nitaenda wapi mimi dada? Nisamehe dadangu. Dada, naomba unisamehe, mimi sijafanya kitu kama hicho. Yeye mwenyewe ndo aloniforce mimi, nitaenda wapi? Dada. Dada. Maisha yangu hapa mjini sijui sehemu yoyote. Wewe ndo ulionileta dada. Dada nisikilize mimi dada. Dada. Ee Mungu, nitaenda wapi mimi? Sina ndugu hapa mjini, sina rafiki. Nitaelekea wapi? Hamna mtu yoyote ninayemjua. Maisha yangu mimi, sitaka mimi. Dadangu umenifukuza, lakini mimi sikufanya kitu kama kile. Sikufanya mimi jamani. Mungu, nionyeshe njia. Nilikuwa nahitaji msaada kwako.
Unataka msaada kwangu? Msaada gani?
Nimefukuzwa, nilikuwa nafanya kazi kwa mtu. Sina pa kwenda, nauli ya kurudi nyumbani sina. Kakangu, naomba unisaidie nauli ya kwenda nyumba.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba unataka pesa? Sasa sikiliza. Tuondoke mimi na wewe kutoka hapa mpaka kwangu. Tukifika kwangu, ukikaa hata wiki moja au siku 4 hivi, nitakuwa nimeshamaliza, nitakuwa nimepatia wewe pesa, sawa?
Sasa kaka, kwani huna mke?
Sina mke, ndio maana nimeelezea wewe kwamba twende. Hapa mjini dada yangu hakuna mtu mwenye huruma kama mimi. Mimi nitakutafutia wewe pesa na utaenda kwenu.
Kaka, kama utafanya hivyo nitashukuru.
Basi twende.